Mtazamaji wa Mwangaza TV, karibu sana kwenye kipindi cha Upishi Bora. I'm so excited and much about to be here. Karibuni sana, kama sio wewe singekuwa mahala hapa. Asanteni sana kwa kuungana nasi. It's a new day, it's a new week, that means a new dish. And hapa kwenye Upishi Bora huwa tunawapea ma surprise every day, si ndio? Ama ni aje? My beautiful name is Maureen Wanjiru na si uko peke yangu, tuko na Kinyash.
Ndio hiyo.
Karibu sana.
And my handsome name is Elvis Kinyanjui. If your beautiful name is well.
My beautiful name.
So yeah, I am Elvis Kinyanjui.
Yes.
Nimeshukuru sana pia kualikwa tena mwaliko mwingine, another new episode.
Yes.
Kwa wale ambao hawajawahi kujiunga nasi, hii inaitwa Upishi Bora.
Yes.
Na mimi naitwa Kinyanjui. Nimekuwa hapa mara kadhaa, nimepewa mwaliko na Mwangaza, courtesy pia of Maureen.
Yes.
Na nashukuru sana administration yote ya Mwangaza, wale ambao wana support Mwangaza, wale watazamaji wote wa Mwangaza, nawashukuru sana. Kama sio nyinyi, hatungekuwa tunafanya hii shughuli.
True.
Support yenyu, viewership yenyu imetusaidia sana.
Sana.
Ambia rafiki pia anaweza kututazama, yule ambaye hajui, share with the rafiki. Mwambie every Thursday kuna kipindi inaitwa Upishi Bora.
Yes. Cha Upishi Bora. Yes.
Usikose kutazama. Tusaidiane kufundishana mapishi madogo madogo ya kawaida, viungo ambavyo ni vya kawaida vinapatikana sokoni, madukani. Yeah, that is our main aim. Yaani tunapika mapochopocho ambayo watu wanaonanga ni kama zinakuanga za watu wengine.
Nice. Yes. Even you can try this.
Lakini sasa tunasaidiana, unafanya nyumbani
Na tuna make mapishi kuwe rahisi hata zaidi.
kabisa.
Na isikuwe complicated. So today, give us the surprise.
So leo tunapika mapochopocho ya Coast, ama tunasemanga wapi?
Oh. Mombasani.
Pwani. Pwani. Tunasema pwani kwa sababu Mombasa ni dogo.
Okay.
Ukisema Mombasa ni Mombasa, kuna Malindi, kuna wapi? So tuseme pwani.
Oh, pwani.
So wale wa pwani kuna snack ambao huwa wanapika inaitwa katlesi. Sasa sijui kwa kizungu itaitwa cutlass ama ni nini, kitu kama hiyo.
Katlesi. Katlesi.
Inaitwa katlesi.
Okay.
So viungo vyetu ni nyama ambayo imesiagwa, minced meat. Ndio unaona hata ilikuwa inaiva, imeisha maji. Hakikisha ya kwamba imeiva vizuri, imeisha maji, ndio sasa tutaanza kupika tu mbio mbio. Hapa ukiona viazi vyetu ni kama via vinaendelea kuiva. Ehe. Hata ninafikiria vimeiva. Tulikuwa tumeanza kuchemsha mapema, ni vyema mtazamaji, unaweka chumvi.
Unaweka tu ka salt tu kidogo.
Ehe. Hapa tuko na vitunguu ambavyo vinaitwa leeks. Mara mingi huwa vinatumika
Leeks. Like samosa.
wakati tunapika samosa.
Oh yeah.
So si zile vitunguu za matawi za kawaida, hii inaitwa leeks. Lakini hata hivyo kwa upishi wa katlesi, hata ukikosa hii unaweza tumia vitunguu ya kawaida, red onions.
The red onion.
Tuko na ginger, garlic, hii ni turmeric, ni vyema pia.
Garlic and ginger. Turmeric.
Tuko na black pepper hapa. Hii ni cumin, hii inaitwa cumin. Tuko na ndimu hapa ama limau. Tuko na dania, hii inaitwa mixed spice.
Mixed.
Sasa hizi ma cumin, cardamom, black pepper.
Tumemix zote hapo.
Tuko na mayai hapa, tuko na unga kidogo hapo ya ngano, tuko na chumvi na mafuta.
Ya ngano. Mafuta.
Yes. So sisi tunaweza endelea. Number 1, viazi ndio tutaanza nayo. Na hakikisha zimeiva vizuri. So tutatoa kwa moto.
Kisha umetoa na maji, usiweke na maji. Umetoa kwa moto tu pole pole. Sasa hii utatusaidia kubonda.
Okay.
Ni vyema niambie mtazamaji ya kwamba viazi vinabondwa vikiwa bado moto.
Okay.
So unabonda vizuri. Sasa katika bonda tu.
Kinyashi ushainifunza kweli? I don't think ushainifunza.
Kama hauna hii, unaweza tumia mwiko wa kawaida. Unaweza kusaidia.
Okay.
Hii inanga maneno mingi. Fanya tu hivyo.
Ah.
Unaona inafinya kabisa. Hakikisha umebonda vizuri. Wakati unaendelea kubonda hapo unaweza ongeza.
Ah, the spices.
Ehe.
Ooh, okay.
Unaongeza hiyo cumin. Hiyo ni cumin.
Cumin.
Kidogo tu kidogo tu.
Then
Unaweza weka ka black pepper kidogo.
hii ni pilipili mtazamaji.
Ka black pepper tu kidogo. Weke pia turmeric powder, utabadilisha rangi.
Turmeric. So leo umesema tuende pwani.
Leo tuko pwani, mapishi ya pwani. Mapishi ya pwani.
Yeah.
Unatumia tu nguvu unafinya.
Eh, Kinyashi nafinya.
Unaona? Namna hiyo.
You have eaten now.
Namna hiyo. Mimi nimekula mzuri eh?
Eh, wewe umekula.
Unaona? Sasa hiyo najua iko sawa. Na hata hivyo kuna karatasi ambazo nilikupa.
Oh, the gloves.
Ehe, hebu chukua nikuonyeshe.
Eh, afadhali mikono Kinyashi. Hii sasa hii kitu ya hapa sijui inaitwa nini.
Nilikupa karatasi.
Sasa hii inaitwa? What do you call it?
Hiyo tu ni disposable gloves.
No, the
Unazipata tu kwa supermarket. Hii sasa tutaita aje? Si ni ile tu nini ya kubonda, ni kama mwiko. Ni kama mwiko tu Maureen.
Oh boy.
So nyama yako ikiendelea, wakati unaendelea kubonda hapo, tutaweka hiyo vitunguu ambavyo sisi tunatumia ambazo ni leeks. Namna hiyo. Unaona? Sasa unaweka kulingana na nyama yako. Kwa leo sisi tumeweka tu nyama kidogo. Kile utahakikisha tu ni kwamba hiyo nyama haina maji.
Okay.
Ni kama tu ya samosa. Unahakikisha imeiva, imekauka, haina nyama maji. Acha sasa inaiva tu pole pole na hizo vitunguu.
So even when you are unatengeneza the samosa, that's how the process is.
Yes, haina nini mingi.
Oh, it's still the same. Utakuja kututengenezea samosa.
Samosa tutafanya next time, next episode.
And they also want chicken curry.
Wanataka chicken curry.
Najua last time uliwafunza how to make egg curry. So nataka chicken curry.
Chicken curry.
Yes.
Kabisa. Sasa wanataka kuku ikiwa sasa hai. Si ikiwa mayai.
Yes. Mimi nangojea unipe instructions.
Endelea tu kubonda bonda na mkono.
Oh, like the hand.
Hivyo ndo uchanganye pia hizo viungo viingie ndani. Hivyo tu. Haina kazi mingi hivyo. Unajua sasa hiyo ni hygiene.
Unajua?
Inakuwa ni hygiene hivyo sasa. Ni kama kubonda chapati.
Ah.
Bonda tu vizuri hizo viungo viingiane kule ndani zote vizuri.
Kumbe ni kamoto.
Lazima ni moto. Lakini jikaze tu. Kwa sababu hata wakati tutakuwa tunatumia, najua sasa ni vizuri tubonde ikiwa moto, ndio inashikana vizuri. Sasa Maureen, hapa it is optional.
Yes.
Unachukua tu mafuta kidogo unaweka tu pale, tu mafuta tu kidogo. Kidogo tu ndio ivishe hizo vitunguu vizuri. Yes, like that. Naendelea kukoroga. Sasa ukiangalia hata samosa ndani inakafanananga hivi mara mingi. Unaona imeingiana sasa.
So the turmeric, sijui kama mtazamaji unaona the turmeric.
Imefanya hiyo rangi ya nini imebadilika, imekuwa manjano.
Yeah.
I hope I'm talking the right Kiswahili. Manjano ni yellow. Mtazamaji atatuambia kama tumekosea.
Hata tunaweza uliza camera person, pengine hata hajui. Hata yeye hajui.
Manjano ni yellow ama ni nini? Unaendelea kukoroga hivyo Maureen.
Yeah.
Unaweza weka cumin.
Naweka cumin powder.
Mhm.
Kama una powder, unatumia tu hizo cumin seeds. Unaweka ndani hapo.
Yeah.
Hizo ndio viungo ambavyo tunaweza tumia wakati tunapika sasa hiyo katlesi yetu.
Yeah.
Sasa kama labda ulikuwa unapika samosa na nyama ikabaki, si lazima uendelee kupika samosa.
Mhm.
Unaweza opt into this.
Ah.
Na mambo inakuwa mzuri.
Nice.
Sasa ukifanya hivyo, unachukua ginger na garlic yako kidogo unaweka ndani kidogo tu. Kulingana na nyama yako unaweza tumia tu tablespoon ama teaspoon.
Mhm.
Changanya hapo ndani, saidia pia.
So I guess my mixture is ready, so unaweza niambia the other one, the other process.
Sasa kile utanisaidia, utanifinyia hiyo ndimu limau, yani unifinyie.
Mm. Oh, hapa sasa. Mhm.
Unaweza shika tu, unaweza tumia hiyo bakuli tu hapo pia. Unaweza nifinyia hiyo maji nitumie tu hapa pia saa hii vizuri.
Okay. So ulienda huko ukafunzwa ama uliamua aje Kenya?
Sasa Maureen, unaona wakati unafanya upishi, wacha niambie tu watazamaji vizuri, shule inakufundisha, lakini pia sasa wewe inafaa upanuke pia mawazo.
Mhm. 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 Okay.
Unaona?
Yes.
You need to be industrious. Wanasemanga industrious, ama tuseme jina gani nyingine unaweza tumia?
I guess to be creative with your own things. Yeah.
Creative, yeah. So hizi vitu unaweza tumia hiyo kidogo kwanza.
Unahitaji ingine? Oh, unaweka pa hapo.
Unaweka hapo, inaongeza aroma. Hiyo maji ya ndimu inaongeza aroma kwa hiyo nyama yako.
Mhm.
In fact hata pia unaweza kamua ingine tuweke hapa.
Mhm.
Hizo zote zinaongeza aroma kwa hiyo chakula chetu hivyo. So unaona, mimi ningependa kuambia mwanafunzi yote hata yule ambaye atajoin Jewel.
Mhm. Mhm.
Uzuri sasa wa Jewel, they help you in creativity.
Yes.
Mwalimu atakufundisha moja, hizo zingine anakuambia
Mhm.
jaribu kutafakari ni nini unaweza fanya na hiyo chakula yako ikuwe tamu.
Mhm.
In terms of even balancing the spices.
Mhm.
Kuna vile hata unatumia sukari nini, una balance hizo spice vizuri.
Yes.
Sasa kama ndimu hapa, labda unaweza kosa kufundishwa shuleni, lakini wacha nikwambie kitu moja Maureen, ukweli.
Mhm. Mhm.
Ndimu ukiweka kwa nyama, hata kama ni ile yenye umepika tu kwa nyumba, ile yenye nyama ya kawaida ya fry ama hiyo, nakwambia ndimu ukiweka kwa nyama inakuwa na utamu wake tu halisi.
Mhm. So hii niweke hapa.
Hiyo unaweza mwaga mwaga hapo, ufinye tena kidogo. Creativity is the best thing you can do. Ningependa kuambia tu mwanafunzi yote creativity, hata pale nyumbani, just be creative.
Mhm.
Hujalimitiwa, bora si sumu.
Mhm. Yes.
Viungo tu zote tu, lakini excess, anything excess pia si mzuri.
Mhm.
Naelewa hiyo lugha.
Yeah. Na tumeona watu wana come up na their own ideas na unatengeneza food fulani na inakuwa ina spread all over, like watu watakuwa na nini.
Yes. Kabisa.
Why not come up with yours, Kinyash?
Ndakuja nayo.
Mhm. Surprise us.
Yeah, niko kwa hiyo safari.
Mhm.
Niko kwa hiyo safari.
Na ipe jina.
Niko kwa hiyo safari.
Mhm.
Yeah.
Unaweza omoka nayo.
Hai, tuko kwa hiyo safari. Hiyo safari.
Mm. Mhm.
Sasa hapa pia Maureen, ni vyema niwaambie mtazamaji nimeweka dania pia.
Mhm.
Hata ukitaka unaweza weka pilipili hoho.
Mm.
Kwa hiyo nyama yako.
All right. Nice. What else?
Unaweka dania, unaweka pilipili hoho. Bora usiweke chochote ambacho kina maji kama nyanya, kwa sababu haitakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Na ndio venye nimekuambia it is optional kutumia masala ama mixed spice.
So what next? The all spice, oh, mixed spices. Eh.
Najua masala pia unaweka chumvi kidogo, hakikisha umeweka kiwango tu cha haja, kiwango cha kutosha tu.
Mhm. Mhm. Na juu unaona our director anatuambia tuko almost kwenda break. Unaweza tuambia maybe after tumetengeneza hii and for you umetengeneza hiyo, what next yenye tutafanya?
Sasa tutatengeneza hiyo, ndio tutakuonyesha, tutafanya pamoja.
Mhm. Mhm.
Tutaifanya like unaona venye samosa inafanywa. So hii nyama itaingia ndani ya viazi ikuwe kama samosa, alafu tuipike kama samosa.
Ya hii. Oh.
That's all.
Beautiful. All right.
Kabisa.
So after hapo sasa ni kutengeneza hizi.
Kabisa.
Mtazamaji wa Mwangaza TV, nafikiria ni vizuri sasa tupumzike kidogo, but tunarejea. Kinyasha, ambia watu tena, sitaki kujiuma ulimi, tunatengeneza
Katlesi.
katlesi.
Cutlass.
Kata.
Venye tu utaita.
Oh.
Katlesi.
Sawa basi mtazamaji, usiondoke kwenye mitambo. Hapa ni Mwangaza TV, ni upishi bora, si tunawapenda, usiondoke.
Kabisa.
Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV, tunatengeneza katlesi if you like, si ndio?
Katlesi, yes.
Katlesi kutoka kule pwani. Yes.
So Maureen, hivi ndio tunafanya sasa. Najua watazamaji wamepata nikiendelea. So unachukua hiyo viazi vyako, unaweka ndani, unatengeneza ni kama chapati. Yes, wewe unaweza endelea kubonda hiyo. Unatengeneza ni kama chapati, alafu unazifunikia, unafunikia ni hiyo nyama yako hapo ndani, inakuwa mpira. Si lazima utengeneze kubwa kama yangu, unaweza tengeneza ndogo. So upande huu mwingine ningeweka mafuta iendelee kuchemka kwa sababu tutahitaji mafuta.
So I need the gloves. All right.
Kwa sababu tutamaliza hivyo alafu tu deep fry. That is what we will do.
Okay.
So deep fry katlesi zetu. Nice one hivyo. So unachukua viazi vyako yenye umebonda, unaweka kwa mkono. Unaweza tumia gloves kama hivi ama uoge mkono vizuri ikuwe safi. Na uhakikishe umenawa mkono because ya hygiene ya jikoni. Ama kama tu pia unaweza enda dukani uulizie, hizi ziko kwa supermarket, unaweza ulizia. Si bei kali. Ni vyema nikwambie si bei kali.
So hii kaa ni ya watu wangapi hivi?
Tuseme, unajua sasa sisi tumetengeneza kubwa kubwa, lakini unaweza lisha hata, unaweza tengeneza hata karibu 20.
Okay. Acha tuone kama tutaelewa hata sisi.
Ni vile mimi nimetengeneza kubwa kubwa, lakini sasa ni kulingana na nini yako. Aha, nice one. Nichukue unaweka hapo. Nimekwambia unatengeneza tu kama
Yangu ni kidogo, ni dogo.
iko sawa. Finya finya tu vizuri, ifanane unafunika. Isipotoshea unaweza uma nini nyingine kidogo hapo tena, unaongezea.
Okay.
So unatengeneza tu mpira tu hivyo tukiendelea.
Oh.
Mafuta yetu kumbuka inaendelea kuchemka upande ule mwingine kwa sababu tuta deep fry. Ndio maana umeona pia Maureen akibonda bonda hapo mayai.
Yes.
So ni vyema niambie mtazamaji, unaweza tumia bread crumbs kama unataka zikuwe crunchy.
Oh God.
Usiogope. Sasa kile utafanya, acha nikuonyeshe.
Oi, mwadhani.
Unafinya tu vizuri. Unaona namna hiyo?
Kama you need oil kidogo.
Hapana.
For it to be
Okay, wakati mwingine kwa mkono unaweza hitaji mafuta by the way. Kama unatumia mkono, lakini sasa unajua tunatumia karatasi.
Yeah.
Hata Maureen wacha hivyo. Unaona hii nyama, unaweza chukua uchanganye na viazi, uzichanganye tu, yani zifanyane mchanganyiko tu. Si lazima uzifunikie hivi.
Okay.
Unaona?
Yes.
Lakini sasa kuna jina ingine, kuna tofauti actually. Mtazamaji pia anaweza kutuambia, unajua labda kuna wale wanatutazama wametoka upwani.
Yeah.
Kuna tofauti, kuna ingine inaitwa kachori, kitu kama hivyo, kachori na katlesi.
Sorry.
So kuna tofauti. Sasa mimi pia nimechanganyikiwa hapa.
Okay. But they actually watu wa Mombasa ni mafans wetu sana.
Ningependa watu waambie sasa tofauti.
We salute you. Watu wa pwani, they really do support us so much.
Juu wananiambia kuna tofauti ya kachori, kitu kama hiyo.
Kenyashi ulikuwa umeenda kukakaka ndio ujue hii.
Nilitembea pwani bana.
Haikosi. Haikosi. Hiyo haikosi.
Sasa unaona namna hiyo, pole pole tu hivyo. Unafinya tu vizuri. Natengeneza ni kama kampira, yani mahali nyama itaingia hapo katikati.
Okay, just hope hii nitaweza.
Nachukua hiyo unaweka ndani kidogo tu, kiasi cha haja.
Oh my God.
Haya, unaanza anza kufunika pole pole tu.
Kinyashi tuendelee.
Acha nimalizie hii ya mwisho.
Can do this.
Wakati wewe unaendelea na hiyo na mimi nimalizie hii ya mwisho.
Yes.
Ah, nice one. Unaona inaingia vizuri.
Hii kaa ni kama unarudi shule ya
Ndio maana nilisema wakati ule mwingine tutaalika watoto. Unajua watoto wanapenda kufanya vitu kama hizi.
Yes. Sasa saa hizi watu wanasoma CBC.
CBC hiyo sasa tunaileta jikoni hiyo CBC.
Ooh, perfect.
Imeingia na kabisa.
Hey, yangu nayo imeingia vizuri sana.
Ni hivyo tu, si kitu ngumu.
Nice.
Mafuta yetu pia inaendelea pale.
Mtazamaji, mimi na wewe tumeweza. Si umetengeneza nikitengeneza.
Sasa unaona isipokuwa si tumetengeneza kubwa, unaona sasa zimetoka ngapi?
Si ndio?
6.
Ooh, okay.
Na nyama yetu pia imebaki. So tutaendelea kutengeneza behind the scene.
Behind the scene. Kuna mtu anafurahia sana. Juu anajua venye anafanyanga.
Sasa Maureen, what we will do next, tutatumia mayai.
Yes.
Tutasongea tu hapa ndio tufanye, ama ngoja nikuonyeshe. Tunaweza badilisha hii ije hapa, si ndio?
Yeah.
Ndio ikuwe jambo rahisi.
Yes.
Hakikisha mafuta yamechemka vizuri.
Hii by the way hata inaweza kuwa breakfast tamu sana.
Ndio hiyo sasa. Ama tu snack ya mchana.
Breakfast tu tamu, yes.
Sasa kile unafanya, ingiza kwa mayai.
And you also need the unga. You don't
Kwa saa hizi nimeiweka tu hapo just in case.
Oh.
Ndio nimesema unaweza taka kutumia like breadcrumbs ama hiyo wakati unataka ikuwe crunchy. Hakikisha usiifinye, alafu unaiweka ndani. Unaona namna hiyo?
Yes.
Sasa kile tumefanya, tumeweka mafuta kidogo, lakini sasa mtazamaji anaweza tumia mafuta mingi.
Iogelee kama samaki.
Iogelee kama samaki, inaitwa yani ile we deep fry.
Yes. Yes. Inayo ni tamu. Nice. Na itakuwa na golden color yake itakuwa golden.
Acha tuangalie hizi.
Okay.
Unaweza tumia hata kijiko chako tu unapendua. Ikiendelea kuiva hivyo unapendua. Sasa ukitaka ikuwe crunchy ndio unatumia sasa breadcrumbs. Unaweka kwa mayai alafu unapitishia kwa breadcrumbs.
Oh, so hiyo bado ni process ingine bado.
So inakuwa crunchy. Inakuwa crunchy, inakuwa pia nzuri zaidi pia. So unaichoma tu na mafuta hivyo kwa dakika kama 5 hivi. Sasa ni sisi tumeweka mafuta kidogo, lakini sasa inafaa unaweka mafuta mingi na ingie huko kama mandazi.
Ndio ile mayai ishike.
Sasa ndio hivyo. Tunaendelea hivyo, tunafanya kwa hizi zote. Hata kama tutafanya hapa saa hizi, tutaendelea tufanye kwa hizo zote, halafu we serve.
Yeah. You go serve. You go serve and eat.
Yes.
All right.
Ni hivyo sasa tu.
So mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, tutapatana the other side. But before tupatane the other side, make sure that umeenroll pale Jewel Professional College. Kuna namba yao pale, wako na courses different, journalism, computer, all that, vitu fashion and design, unajua vitu mingi. Pia wako na catering and all that. Mnafunzwa mengi hapo kwenye Jewel Professional College. Malipo tunasema ni nafuu.
Kabisa.
Yes. Muenroll pale Jewel Professional College, wako na social media handles zao ziko hapo. Make sure that pia umesubscribe to Mwangaza TV Kenya, ndio anytime tuna put any video pale ya Upishi Bora ama any other video ama content, you'll be the first person to know. So situpatane the other side yenye wanasema it is the moment. And the moment is finally here, mtazamaji, yenye huyu msichana mfupi mweupe anapenda. Msichana mpenda Yesu. Right?
Aha. Karibu sana.
Yes, it is the moment.
Hii haina maneno mingi.
Yes.
Tulisema ukitaka ikuwe crunchy unaiweka kwa breadcrumbs. Alafu unaipitisha kwa mayai, unaweka kwa breadcrumbs, unarusha kwa mafuta.
Breadcrumbs. Yes.
Lakini kwa leo sasa itatokua hivyo. Tukubali hivyo kabisa.
Use what you have. Yes. Tunasema hapa tu ni kenye tu uko nacho nyumbani.
Kabisa.
Yes. So unaweza ambia watu tulikuwa tunapika nini and uambie watu thanks for the views zenye huwa wanatupea, the support, the love.
Kabisa.
Kwanza watu wa Mombasa tunawapenda sana.
Ala. So, tulikuwa tunatengeneza leo katlesi, vyakula vya pwani.
Kama vile unakata hivyo sasa, unaona nyama iko ndani hivyo.
Ooh, boy.
So hivyo ndio inafanana. Ni kama tu tunaweza sema nini? Samosa ya viazi.
Yes. Yes.
Sasa mimi ningependa kuambia watazamaji na kuwashukuru sana. Wacha tu niseme ni kuwashukuru, si kuwaambia. Ni kuwashukuru kwa kututazama, Na niwaeleze ya kwamba tunafurahianga comments ambazo wanatutumia.
Yes.
Huwa tunafurahi sana kwa sababu hizo comments ndio zinatujenga. Hata yule ambaye anaona ni kama tumekosea, juu labda kuna wale ambao wanaona wako sawa zaidi kutuliko, labda kuna mahali wanatukosoa, tunapenda pia kukosolewa, ndio inafanya inatujenga.
Yes.
Lakini sasa sisi tunahakikisha ya kwamba zile viungo ambavyo tuko navyo ni vile vinafanana, vinapatikana kwa soko hapo tu nje ya nyumba hapo.
Outside your, wanasema outside your? Yes.
Kwa huyo mama mboga, kwa huyo kibanda hivyo.
Kibandasi.
So tunawashukuru sana kwa kututazama na tunaomba muzidi kututazama every Thursday saa 1:40, usikose kuwa Mwangaza TV.
Yes. Yes.
Yes.
Na repeat yake inakuwa every Wednesday at 9:45 a.m.
AM asubuhi.
asubuhi. Yes.
Thank you. Yes. Na zaidi ya yote kuna wale wametuandikia rafa, hatutakosa kuwajibu.
Yes.
Kuna vile hata tunapanga tutawaalika mwaliko mkuu, hata ikiwezekana watakuja kama wote.
Yes. Yes, mkuje tu hapa.
Wakuje wote, wale ambao labda kuna zile ambazo tuliwafundisha na wangetaka kurudia, sasa tukiwaelekeza tutafanya vile, tutaongea zungumza nao kwanza tusikie mawaidha yao ama kile ambacho wanaweza taka kufanya.
Yes.
Labda hata kama ni competition yao watazamaji, tutafanya kabisa.
They will do it. Yes. Anything for you guys. Yes.
Na tunashukuru sana. Sina mengi zaidi hapo.
So na sisi kama watu wa Mwangaza kwenye Upishi Bora tunashukuru sana because you have really taught us well.
Kabisa.
Umetu surprise leo tumeenda pwani mtazamaji, katlesi ndio hiyo tumetengeneza siku ya leo na tunawapenda sana. Sijui kama Kenyash kuna kitu kingine una add. Hakuna kitu kingine?
Aha, mimi niko sawa sasa hivi.
Uko sawa? So mtazamaji wa Mwangaza TV tunawapenda sana, tumetoka mbali na tunaenda mbali. Mungu akuzidishie neema, baraka zake ziwe juu yako hata zaidi, si ndio?
Kabisa.
Tunawapenda. Till next time.
Bye bye.
Bye. So leo umesema tuende pwani.
Leo tuko pwani, mapishi ya pwani. Kutengeneza ni kama chapati, alafu unazifunikia. Wele, wele, wele.
Hiyo shot nayo manzi. Ulala.